Si ugonjwa bali ni hali inayohusiana na matatizo ya kuchelewa kwa ukuzi anayeugua.
It's a neurocognitive disorder that's associated with, let's say, communication disturbances, mostly, amongst other things like social interaction for young children, but as they develop, can advance to older age.
Kuhusiana na dalili za usonji ambazo mzazi anafaa kutambua, Daktari Shali anatueleza kuwa dalili hizo huhusiana pakubwa na kukua kwa mtoto, kwani mara nyingi mtoto huanza kupoteza hatua za kukua kwake.
It's just lack of that sort of interactiveness that children have. You find a child tends to be more isolated or more fixated on one thing or the other, might not be as forthcoming to other children, or might not even be communicating well with others, might not be picking up on social cues in terms of emotion or perceiving how others around them are feeling or the mood they're in. So they may tend to seem a bit distant.
Kwingineko huko Mathare tunakutana na Lucy ambaye pia mtoto wake ana usonji. Lucy anaeleza kuwa kati ya watoto wake watatu, Emmanuel peke yake ndiye anayeugua ugonjwa huu. Emmanuel alipatikana na usonji akiwa na miaka 3, lakini alikuwa ameonyesha dalili za hali hiyo akiwa na miezi 7. Kulingana na mama yake, Emmanuel alipoteza hatua za kukua kwake akiwa na miezi 7, ambapo hali hiyo iliendelea kuharibika.
Started seeing the doctor at when he was how many months? 7 months. He lose all milestones. He was sitting, akaanza sasa kurudi nyuma. So we went to the doctor. That is when we were put on therapy.
Lucy pia anaeleza kuwa changamoto kubwa ya kumlea mtoto ambaye ana usonji ni uvumilivu, kwani mzazi anapaswa kuvumilia hali ya kurudia jambo moja mara mingi. Aidha, Lucy pia anaongeza kuwa kupata shule ambayo inashughulikia watoto wenye usonji imekuwa kazi ngumu, akidai kuwa shule nyingi zinazopatikana ni za kibinafsi ambazo huwa ni bei ghali.
Patience and tolerance, because it is not an easy journey. It is not at all. Saa zingine you break down kabisa. Una break down because you feel like society saa zingine ielewi.
Baadaye tuliungana na Emmanuel katika kikao chake cha tiba. Humo ndani tunakutana na Lazarus Maraka ambaye ni tabibu katika kituo cha Mathare Therapy Center huko Mathare. Kituo hiki cha tiba kinatoa huduma za bure kwa watoto ambao wana usonji au hali nyingine yoyote inayohusiana na ugonjwa huu. Lazarus anatueleza kuwa tiba zinazopatikana kwa mtoto mwenye usonji inategemea na hali ya mtoto. Lazarus pia anatueleza kuhusu hali za tiba hizo.
Occupational therapy, kuna speech therapy, then times kuna physiotherapy whereby mtoto ako autistic but ako na physical challenges.
Lazarus pia anaeleza jinsi anavyofuatilia maendeleo ya watoto ambao wana ugonjwa wa usonji ili kuhakikisha kwamba watoto hao wanaboresha hatua zao za kukua.
Ongea na mzazi na unauliza mzazi akuelezee huko nyumbani mtoto anaendeleaje. Kisha kuelezea kitu yenye inafuata, pia wewe unafanya nini your own observation. Either unaangalia mtoto mara ya kwanza ukimwangalia alikuwa activity level yake ilikuwa like, ama concentration span yake ilikuwa for how long.
Japo ugonjwa huu wa usonji hauna tiba inayojulikana, jamii bado inabaki na nafasi kubwa ya kushughulikia watu wanaoishi na ugonjwa huu. Katika kituo cha Mathare Therapy Center, Ready Aiders ambao ni wavumbuzi wa kituo hicho wanatoa huduma za bure kwa watoto wanaougua usonji kwa familia ambazo hazijiwezi katika kaunti ya Nairobi. Aidha, katika shule ya Damacrest huko Uthiru, shule hii inapokea watoto ambao wana usonji japo sio shule ya mahitaji maalum. Swali ni je, ni nini kinachowapa motisha kusaidia watoto wenye hali hiyo? Kenneth Apopa na Nicholas Mwadime ambao ni wazilishi wa Ready Aiders wanatueleza kinachowapa moyo wa kushughulikia watoto hao.
It is because during our trips to various children's homes, we came across children who have what we call silent disabilities like autism, and this really moved us.
Because we realized that without proper interventions for them and without the proper support, they will not be able to make it.
So we took it as a, I will not say as a burden, but I will call it a challenge, because we can only inspire parents and inspire the caregivers that they are walking this journey not just alone, but with them, side by side.
Sara ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Damacrest anaeleza kinachomfanya kujumuisha watoto wenye usonji kwenye shule hiyo hata ikiwa shule hiyo si ya mahitaji maalum.
Children are gift from God, and all children are able differently. And the fact that we are now offering CBC, we are allowed to integrate them in our system and in the curriculum.
Huu ukiwa ni mwezi wa uhamasishaji wa usonji, ombi la wazazi ambao wana watoto wanaougua ugonjwa huu ni kuwa Wizara ya Afya iendelee kujenga ufahamu ili jamii waelewe watu wanaoishi na ulemavu huu. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.
Asante sana Ruth kwa kuandaa taarifa hiyo, kazi safi. Tupate pumziko fupi baada ya taarifa hiyo ya Ruth Wanjiru.
Kurunzi ya kilimo kuimarisha afya na uchumi endelevu katika jamii ni msingi mkubwa wa kipindi Boresha Kilimo. Kipindi hiki kinajikita katika teknolojia ya kisasa, utafiti na ushirikishaji wadau wa kilimo kuonyesha shughuli mbalimbali shambani. Kwa suluhu ya utoshelevu wa chakula, tazama Boresha Kilimo.
Focus on Health is a show that creates awareness on matters health and informs you on various diseases, their causes, treatment, prevention, coping, and support. So join me, Bwari Michelle, every Thursday at 7:30 p.m. only on KUTV. You can also follow us on our social media platforms at KUTV Focus on Health on Facebook and also on YouTube, and Health Focus On on Instagram, because your health is your wealth. Stay safe and stay healthy.
I say some people look at me and they're like, oh, Tabby is a software engineer, or why are you not doing software engineering? I could do it. I can code if I want to, but is that where my passion is? No. For me, that thing that I loved was community. And when I realized that I was doing it as a voluntary thing, but when I realized that, oh, this is something that you can actually do it as a career, so I said, okay, I made the switch because it's something I can do very well at any point in time. And even some of the products like Google Crowdsource, if you ask me about it, I can really tell you about it without even having to look at any point.
Unatazama Mizizi ya Habari na Caroline Kimwele.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Mizizi ya Habari. Karibu tuendelee na taarifa zetu. Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wamekutana na viongozi wa bunge la Seneti na la kitaifa asubuhi ya leo katika Ikulu kujadili mbinu na ya kutatua masuala yaliyoibuliwa na muungano wa Azimio alivyoahidi hapo jana akihutubia Wakenya kutoka Ikulu Nairobi.
Saa chache tu baada ya Rais William Ruto kutoa hotuba iliyochangia kusitishwa kwa maandamano ya upinzani nchini, Rais amekutana na viongozi wa bunge asubuhi ya leo kuzungumzia mikakati ya kuendesha shughuli ya kusuluhisha malalamishi ya muungano wa Azimio, ukiwemo uteuzi wa makamishona wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na mwenzake wa Seneti Aaron Cheruiyot, viongozi hao walijadiliana na Rais Ruto Ikuluni asubuhi ya leo, ambapo rais aliwarai kuangazia pendekezo lake la kusuluhisha matakwa ya wanaazimio bungeni. Rais vilevile alieleza kujiamini kwake kwa muundo huo kupata suluhu ya kudumu, akisema kuwa nikinukuu, Tuna hakika kwamba masuala hayo yatashughulikiwa kwa ukamilifu na bunge ili kuturuhusu kuzingatia mipango wetu wa mabadiliko ya kiuchumi.
Considering the matters raised by our friends in the opposition, I suggest a bipartisan engagement in Parliament on the reconstitution of the IEBC panel within the parameters of the law.
Hafla hii ilitangazwa na rais hapo jana baada ya maandamano ya wiki mbili ya Jumatatu na Alhamisi ya upinzani iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu watatu, wengine kujeruhiwa na kuvurugwa kwa biashara Nairobi, Kisumu, Nakuru, Migori, Siaya na Homa Bay, huku mzozo ukiwa ni gharama ya juu ya maisha, uteuzi wa viongozi wa IEBC miongoni mwa mengine. Rais Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga katika hotuba yao kwa taifa jana jioni walikubaliana kufanya mazungumzo kutafuta mwafaka wa madai ya Azimio. Kumumodaki, Runinga ya KU.
Na shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia maambukizi ya bakteria ambayo yalisababisha vifo vya wanafunzi wawili. Kufuatia maambukizi hayo, wanafunzi takriban 124 walilazwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega wiki iliyopita, huku zaidi ya wanafunzi 500 wakiripotiwa kuambukizwa.
Shule ya wasichana ya Mukumu huko Kakamega imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia vifo vya wanafunzi wawili. Mamia ya wanafunzi wengine walionyesha dalili za kuhara na kutapika wanaendelea kupokea matibabu. Viongozi kutoka kaunti ya Kakamega sasa wanataka shirika la KEMRI kufanya juu chini ili kubaini chanzo kamili cha maradhi hayo.
It's in the interest of the child and interest of our school. We would want our children to learn in a safe and clean environment, and we also would not want them to miss their lessons for a long time.
Ingawa watafiti wa afya hawajategua kitendawili hicho kikamilifu, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa wanafunzi wameathirika na bakteria pamoja na kile kinachodhaniwa kuwa chakula kilicho na sumu.
Investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon, and this is why this has recurred.
Wiki iliyopita usimamizi wa shule ukiongozwa na mwalimu mkuu Bi Frida Ndolo ulikanusha madai ya kuwepo kwa sumu kwenye chakula cha shule hiyo.
Hapo kwa hospitali ya Kakamega wakuwe na ward yenye wazazi hawatalipa watoto wao kutibiwa, na hata hapa tuko na Mukumu Hospital, tunaomba watusaidie.
Hii si mara ya kwanza kwa shule hii kuathirika, kwani mwaka jana wanafunzi 28 walikimbizwa hospitalini wakiwa na dalili za kuendesha, huku wanafunzi wawili wakifariki mwezi Julai kutokana na maradhi ya malaria. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.
Na Rais William Ruto ameirai Afrika kufanya juhudi za pamoja ili kukabili mabadiliko ya tabia nchi, akisema kuwa bara hili limeathirika kwa kiasi kikubwa na hali hiyo ambayo inahitaji kubadilishwa. Rais amesema kuwa marekebisho ya kitaasisi na uwekezaji upya wa uchumi unaotokana na mabadiliko haya yataiweka Afrika kama bara kuu la uchumi duniani, akibainisha kuwa Afrika inalenga kukabiliana na umaskini na ukosefu wa usawa.
Africa is abundantly endowed with all the resources required to power green industrialization. Our clean and green power potential is incomparable. Just to give you indications, 92% of our grid in Kenya is clean and green.
Na mtazamaji, sasa tuelekee pwani ambapo gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amekashifu kucheleweshwa kwa mgao wa mapato ya kaunti, hali ambayo inawatia wakazi wa Mombasa katika hatari ya kutopata huduma muhimu kama vile huduma za afya. Ni takriban miezi minne sasa kaunti ya Mombasa haijapokea mgao wowote wa fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Hii ni kauli iliyotolewa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir katika hafla ya harambee ya ujenzi wa msikiti na madrasa ya wakazi wa eneo bunge la Jomvu.
Haiwezekani kaunti ziweze kuenda miezi 4 bila pesa. La kwanza, la pili, tunasikia kwa pesa zililiwa pale, zililiwa pale. Hata sisi hapa tunaenda bila fedha miezi 4, lakini tunalipa bili za taa, tunalipa mishahara, tunalipa stima, tunalipa petroli.
Kulingana na Abdulswamad, ucheleweshwaji wa fedha hizo ni tishio kwa wakazi wa Mombasa katika kupokea huduma muhimu kama vile za afya na kupokea mishahara katika kaunti hiyo. Gavana huyo hata hivyo amesema japo fedha zimecheleweshwa, kaunti ya Mombasa imejitahidi katika utoaji wa huduma.
Uongozi si lawama, uongozi ni kuchukua jukumu na kuweza kutatua. Na lazima, lazima, lazima tuongee. Serikali kuu isiwe katika mstari wa mbele kuua ugatuzi.
Disemba mwaka jana, kaunti ya Mombasa ilitia sahihi mkataba wa maelewano na benki ya KCB katika juhudi za kushughulikia swala la ucheleweshwaji wa mishahara baada ya misururu ya maandamano ya wafanyakazi wakilalamikia ucheleweshwaji huo.
Lakini ni lazima tuzungumze haki za watu wetu, na si sawa ugatuzi kuweza kuuliwa kwa sababu fedha zinazuiliwa kuweza kufanya mengine. Yaani hawa watu wetu hawawezi kufaa hizi pesa, sio?
Wito hata hivyo umetolewa kwa viongozi wa kaunti ya Mombasa kushirikiana katika kuleta maendeleo ya kaunti licha ya kuwa kaunti zimekuwa zikikabiliwa na uhaba wa pesa. Caroline Kimwele, KUTV. Naam, sasa ni zamu ya spoti. Klabu ya Chelsea imetangaza kufikia maamuzi ya kumfukuza kocha Graham Potter. Nafasi ya kocha huyo itachukuliwa na Bruno Saltor. Klabu hiyo ya jijini London imemshukuru kocha huyo kwa